Wangu, karibu maji ya kunywa.
Asante sana mke wangu. Yaani kwanza hapa kujifanya kujiseti huko mambo ya keo yani. Asante mke wangu. Yani kwa
Shida nini mume wangu? Mbona sikuelewi?
yani sio hapa shida nini? Wewe unataka kunifanyia mchezo na hizi ni njama tu. Nataka kujua wewe sio mke wangu. Mke wangu hizi ni njama tu. Mimi ninazijua.
Hamna mume wangu, mbona unakuwa hivyo?
Hakuna mume wako, wewe nishakujua njama zako wewe.
Huyu mwanaume vipi? Mbona simuelewi? Shida nini? Mbona anatia wasiwasi? Makubwa.
Yaani hapa nandili kitongo. Operation Madege. Anakuta sisi tayari tumeshaanza na kutafuta na nile mivuke huko.
Unajua nini Kichuchu?
Ngambile.
Pale nyumbani bwana mimi na ugeni.
Ugeni?
Shika sabuni hapo.
Haya, usi.
Mimi pale nyumbani bwana kakaangu amekuja.
Aha.
Ametoka Dar es Salaam huko ni askari.
Askari? Askari gani? Uko wenu wote naujua hapa. Vipi? Unataka kunichanganya wewe.
Kwa hiyo wewe umejibishia nini?
Haya basi tuache nayo. Kaja kufanya nini?
Kaja kulima.
Unaona sasa. Kwa hiyo maaskari siku hizi hawana hela. Kaja kulima kabisa, kufanya kilimo. Ina maana zile za kusema kwamba kulinda mali za wananchi na mali zao. Kazi kimbia yeye kaona aanze kulima na mandili mahindi.
Yaani alivyosema kwamba kilimo anajishikisha sikisha tu. Ila kazi yake kubwa iliyomleta kakuja kufuatilia upotevu wa Zuwena.
Eh?
Zuwena alipotea Zuwena kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Zuwena? Sasa Zuwena inakuwaje atafutwe na polisi?
Huyu naye ni nani jamani? Mbona kama babu kabisa huyu? Na kwa nini amelala hapa sasa? Alafu haya mazingira hakuna usalama kabisa, mwene uirachaga tu. Huyu mzee sasa huyu hata sielewi. Kasinzia kabisa.
No, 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 no.
Ana hela humu. Amna. Yaya. Sawa.
Unaona? Yaani huyo polisi atakiona tu. Yaani hiyo familia ya kina Zuwena sio ya kutafuta na askari. Wewe jamaa Kitonga acha. Vipi?
Ya, Kichuchu bwana mambo gani hayo?
Pumbavu ndotoni na wewe. Unaona sasa bwana Kitonga. Yaani hapa nikichomoka hapa nikatafute kamvuke kabisa. Yaani mtoto wa kike lazima hapa nimpate, yaani nimpate. Yaani hata akikosekana mtu nikampiga pesa zangu ya Yanga. Ni ndonda ndoa kubaka kabisa. Kubaka lazima nimbake.
Ufanyaje?
Kubaka. Kubaka bora hizo kazi zetu. Mimi na Shibadega. Yani hizo kubaka yani mimi hata zinihangaiki. Nishawahi kumbaka na nanili. Nani? Eh?
Nani?
Pana nikisema tulimbaka Zuwena. Amesema kakake polisi.
Wewe Kichuchu.
Atanikamata, ataniweka gerezani. Kule kuna sababu.
Kichuchu.
Kubaka sina nili huyu mkojani. Kada nanili ya mtu nanili huyu Anifa. Anifa anajitaka mimi Anifa mkojani, ana kimwanya. Sio kumbaka hapo nimekosea, tulimula kurabo.
Mbona kubaka hapo Kichuchu? Ngoja kwanza nitoe sabuni kwa usoni.
Yaani wewe hilo swala Unalitolea sabuni kubaka.
Nikuangalie kwanza. Lakini Mimi mwenyewe natamani nibake.
Utamu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Si jambo. Vipi mzee? Mbona umelala barabarani hapo? Kuna usalama?
Kijana, usalama mimi ni mzima, ila tu kuna ndugu yangu namtafuta.
Kuna ndugu yako namtafuta. Huyo ndugu yako anaitwa nani?
Huyu ndugu yangu ninayemtafuta anaitwa Suzi, ni shemeji yangu.
Mzee, mazingira uliopo hapa si salama. Pia mimi huyo Suzi simfahamu, maana mimi ni mwenyeji katika hiki kijiji. Ni mzaliwa wa hapa na wewe ni mgeni machoni mwangu. Cha kukusaidia, ungetafuta balozi au mwenyekiti akakustiri huku namtafuta ndugu yako polepole na sio kulala hapa. Kuna wanyama wakali, kuna vibaka hapa. Umeona? Kwa hiyo kulala usiku kucha mpaka asubuhi uko hai ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi cha kukusaidia, tafuta balozi au mwenyekiti akustiri, umsaidie ndugu yako. Asubuhi njema.
Watu wanahangaika.
Mademu wanakuwa wananikataa. Mademu wananikataa kataa. Mimi nataka nijiunge kwenye kikundi chenu nibaki.
Ukijiunga pale, hatukiingilio hatuna. Sabuni unaitoboa katikati. Tunakuzaga nandili kwanza wewe. Tunakurandua. Yaani kubaka. Yaani wewe mpaka unatafuta kiingilio. Wewe njoo hicho chama cha watu be. Kwanza tutaboresha, tutakuwa tumeboresha kisasa. Unadhani mchezo wewe?
Wewe Kizuchu.
Eh?
Zuwena! Yuko wapi? Zuwena pembeni yako.